Dunia yaanza kupasuka, ni dalili za kurudi kwake Mwokozi. Dunia yaanza kupasuka, ni dalili za kurudi kwake Mwokozi. Hata mioyo ya wafalume wengi imekosa tumaini na kuvunjika. Hata mioyo ya wafalume wengi imekosa tumaini na kuvunjika. Dunia yaanza kupasuka, ni dalili za kurudi kwake Mwokozi. Hata mioyo ya wafalume wengi imekosa tumaini na kuvunjika. Tazama, tazama Yesu yuko karibu. Kanisa, kanisa lake naliwe macho. Dunia, dunia hii hakuna amani. Kanisa, kanisa lake naliwe macho. Heri walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo, watafurahia na Bwana milele. Heri, heri walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo, watafurahia na Bwana milele. Shalom, shalomu mtu wa Mungu unayenitazama sasa. Kwa majina ninaitwa Mtumishi Yohana Mwanisenga. Ninashukuru Mungu kwa kupata wasaa wa kuongea na wewe kwa wakati kama huu unapokuwa unanisikiliza. Nataka niseme na watu au na wewe, niseme na wewe kwa habari ya haya mambo yanayoendelea duniani kote. Kila kona sasa hivi hakuna asiyejua habari ya corona. Lakini Yesu alisema, kwa mtini jifunzeni, mnapoona haya yanatokea mjue kurudi kwa Yesu kuko karibu. Kwa hiyo mchana wa leo nataka nikukumbushe kwamba unapoona mambo haya yanatokea, chukua hatua. Chukua hatua ya kurudi mikononi mwa Mungu na kutubu. Hatua ya toba na kutubu dhambi zote ambazo umemkosea Mungu. Ili tuombe na maombi yetu yasikike, tunahitaji kabisa dunia ionyeshe toba ya kweli mbele za Mungu. Mungu akubariki kwa mchana huu. Natumai utasimama vizuri na Mungu na utasikiliza Mungu anasema nini. Huu ni wakati wa kusimama upande wa Mungu na ni wakati wa kusimama katika imani yako. Huu ndio wakati imani yako inapimwa, na huu ndio wakati Mungu anataka kuangalia unaamini nini. Unaamini maneno ya watu au unaamini neno la Mungu? Unaamini vitisho au unaamini nguvu ya Mungu itokayo juu? Hivyo basi simama katika imani yako ili Mungu aweze kukutetea. Amen. Mungu akubariki sana.